Langu ni Khairat Ali, ni afisa mawasiliano na afisa programu kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, TAMWA Zanzibar. Kubwa la mafunzo ya leo ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari kwa ajili ya wao kufanya uchechemuzi na utetezi wa masuala ya haki ya afya ya uzazi. Lengo ni kuwa na Zanzibar salama kwenye masuala ya afya ya uzazi. Kwa hivyo tumesema programu hii ilimaliza mwaka jana, lakini hii ni phase ya pili ya mwendelezo wa programu na nia ni hiyo hiyo. Na katika maeneo ambayo tumesema tunatamani yatiliwe mkazo kwa kipindi hiki cha phase 2 ya programu ni masuala ya family planning, masuala ya HIV na STIs, masuala ya kansa shingo ya kizazi, lakini pia masuala ya self esteem kwa vijana, vijana kujitambua na kujielewa, na uwepo wa vile vituo vya huduma rafiki kwa vijana. Kwa hivyo waandishi wa habari watapikwa kwenye maeneo hayo ili waelekeze makala zao, vipindi vyao vya radio na TV, articles zao kwenye masuala hayo ili kuwe na ile jamii inayouelewa kuhusiana na masuala haya, lakini watu wanaowajibika, kama kuna vipengele ambavyo wanatakiwa kuwajibika basi wawajibike. Mwishoni tuwe na usalama ama hali salama ya afya ya uzazi hapa Zanzibar. Mimi wito wangu ni kama wa kila siku, tunapewa training muhimu. Ukipewa mafunzo ni kuyatumia na kuyafanyia kazi inavyopaswa, kwa sababu sisi ni waandishi na sisi mara nyingi kalamu zetu, sauti zetu ndio zinaelimisha jamii zaidi. Kwa hivyo sisi tunafundishwa ili tukafundishe na wengine. Sisi tutafurahia kama TAMWA Zanzibar tukiona baada ya mafunzo haya tunasikia redio zinarindima habari za afya uzazi, magazeti yanaoneka, kila stories zinatoka za afya uzazi, social media hit stories ni masuala ya afya uzazi. Lengo ni kuunganisha jamii, na kama tulivyosema, tulikuwa na vikao vya mwanzo vya kuomba network kwa wadau wa masuala haya ya afya uzazi. Kwa hivyo tutawaunganisha nao pia, ili kama wanataka ufafanuzi, wana maswali ama maswala, unajua maswala ya elimu ya afya ni lazima upate wataalamu wa afya. Kwa hivyo tutawaunganisha nao ili iwe rahisi wao kufikisha elimu hii kwa jamii.